Nyasaye ber seche te, Nyasaye nohero ahinya ahinya. Ndio somo letu la Injili linatuambia tunaposherehekea sikukuu ya Utatu Mtakatifu, Sabdidek Matakatifu, Nyasaye Wuon, amina. Hiyo ndio imani yetu. Tukiamka tunaamka Nyasaye Wuon, Nyasaye Wuowi, Nyasaye Chuny Matakatifu. Tukilala tunalala na Nyasaye Wuon, Nyasaye Wuowi, Nyasaye Chuny Matakatifu. Tukitembea natembea na Nyasaye Wuon, Wuowi, Chuny Matakatifu. Hiyo ndiyo imani yetu ambayo inatutofautisha na dini zingine zote. Kuna dini ambazo zinamwamini Mungu, zinamwamini Mungu mmoja, lakini si zote zinamwamini Mungu mmoja, Utatu Mtakatifu. Hii ndio tofauti kabisa ya Kikristo, ya Ukristo, tofauti na dini zingine, kwamba Mungu wetu ambaye ni mmoja amejionyesha kwetu kama Mungu ambaye ni Utatu Mtakatifu. Nafsi ya kwanza, nafsi ya pili, nafsi ya tatu, ambazo hazifanyi miungu watatu, zinafanya Mungu mmoja. Achia. Tulipoanza kipindi cha Kwaresma, Jumapili ya kwanza, somo la kwanza ilizungumzia mambo ya uumbaji. Mungu aliumba, akamuumba mwanadamu katika mfano wake, na inaonyesha upendo wa karibu sana na Mungu, kati ya Mungu na mwanadamu, kwa sababu baada ya kumuumba mwanadamu kutoka kwa udongo, kuonyesha ule upendo wa karibu sana, alivuvia ule udongo alioutengeneza, akauvuvia, na katika kuuvuvia ukapata uhai, akawa mwanadamu. Adamu na Hawa, mume na mke, waliumbwa na Mungu, na kuonyesha ukaribu wa Mungu na wao, aliwavuvia ili wapate uhai. Isitoshe, Mungu baada ya kuwaumba akatengeneza Eden, shamba la kipekee, ili kutunza maslahi ya mwanadamu aishi pale ndani. Hakumuumba tu mwanadamu, alimtengenezea mazingira ya kumsaidia kuishi kikamilifu kama mwanadamu. Kwa upendo wa karibu kati ya Mungu na mwanadamu unaonyesha kwanza katika Mungu kumvuvia apate uhai, lakini isitoshe alimtengenezea mazingira yanayofaa uhai wa mwanadamu ambaye ameumbwa katika mfano wa Mungu, kufanana na Mungu. Akamweka pale na akampatia maagizo, akampatia sheria ya kuishi katika shamba hilo la kipekee. Utatenda hili na hili na hili, unaweza kula chochote kwa mazao ya shamba, lakini mti wa katikati ya shamba, tofauti kati ya wema na ubaya, usiuguse. Katika somo hilo la Jumapili ya kwanza ya Kwaresma, tunaambiwa jinsi mwanadamu alikaidi sheria ya Mungu.
Akala kwa tunda la mti ambaye alikuwa amekatazwa asile, kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kujitapa, kwa sababu ya maringo. Alidanganywa akakubali na mwovu. Mungu alikuambia kweli? Ndio, Mungu alisema hivi. Akamwambia hapana, Mungu anajua hutakufa, anajua utapata uzima. Ukumfuata shetani kwa ishara ya nyoka, Adamu na Hawa wakaanguka. Ni vizuri kufananisha upendo wa Mungu wa karibu katika kuumba na kuvuviwa na kutengenezea mazingira yanayofaa na kukaidi hiyo sheria ya Mungu na mwanadamu, Adamu na Hawa, na kuanguka kutoka katika neema. Lakini kwa sababu ya huu upendo wa kipekee wa Mungu, Mungu hakumwacha mwanadamu katika yale maangamizi aliyokuwa amejiletea. Mungu alimwahidi kwamba atamnyanyua kutoka katika utope alipojiangusha, angemwokoa na angeweka uadui kati yake na nyoka. Mungu muumba ni Mungu wa upendo, ni Mungu ambaye anaahidi ukombozi. Mungu Baba muumba katika upendo wake akaanza safari ya kumkomboa mwanadamu. Jumapili ya pili ya Kwaresma imezungumzia mwito wa Ibrahimu, vile Mungu alimuita Ibrahimu, toka makwenu na kwa watu wenu uende katika nchi ambayo mimi nitakuonyesha. Safari ya ukombozi ilikuwa imeanza, na Mungu anamuhusisha mwanadamu katika hiyo safari ya ukombozi. Aliyemuumba katika upendo ameanza safari ya ukombozi, anamuita Ibrahimu aende katika nchi ambayo ingekuwa nchi ya ahadi baadaye, ambao wana wa Israeli wangeingia katika ukombozi. Jumapili ya pili ya Kwaresma. Jumapili ya tatu ya Kwaresma inaendelea hiyo safari ya matengenezo ya ukombozi. Nazungumzia kukombolewa kutoka Misri na kuingia jangwani, safari ya kuelekea katika nchi ya ahadi. Wakiwa jangwani, wanaanza kulalamika, wanamwambia Musa, kwa nini hakukuwa na makaburi kule Misri, ukatuleta hapa jangwani ili tufe? Hapa jangwani hakuna nyama, hakuna vitunguu, hakuna rechi, hakuna gweno, tutakufa. Ungetuacha kule Misri, tulikuwa na mavitunguu yetu, vitunguu saumu, nyanya, tulikuwa na raha mstarehe, watumwa, lakini tulikuwa tunakula na kusaza. Hapa jangwani tunakufa njaa. Wakaanza kulalamika, kufa na kiu. Mungu akamwamrisha Musa katika kila malalamishi akawapatia chakula, akawapatia maji. Safari ya ukombozi inaendelea. Mungu hawezi kusitishwa katika anayotaka. Jumapili iliyofuata, Jumapili ya nne, tumeelezewa jinsi Mungu alimchagua Mfalme Daudi kusimamia uongozi wa kipekee ambao Mungu anawapatia endelea kuwapa wana wa Israeli. Baada ya Musa kuna viongozi wafalme. Ni kana kwamba ishara ya ufalme ambao Mungu aliwaahidia wana wa Israeli imeanza kuonekana kwa mbali, akamchagua Daudi. Jumapili hiyo ya nne, Daudi anachaguliwa kusimamia wana wa Israeli, kuwaongoza katika imani. Jumapili iliyofuata, Jumapili ya tano, Mungu anawaahidi wana wa Israeli atawapatia Moyo mpya. Atauondoa moyo wa jiwe, Nabii Ezekiel. Mahala pake ataweka moyo wa nyama. Ameshaanza kuashiria kuja kwa mageuzi tofauti itakayokuja kuwalainisha tena wana wa Israeli na kuwaweka kweli katika nchi ya ahadi ya kweli. Nabii Ezekieli anaahidi kwamba Mungu anawahakikishia, Mungu amesema na atatimiza kwamba atawaletea uso mpya katika maisha yao. Alafu hatimaye tunaingia katika Juma Kuu, na katika Juma Kuu ndipo tunaanza kusherehekea kwa karibu zaidi maisha ya Yesu Kristo alivyokuja katika ulimwenguni, akaishi, akahubiri, akaponya, akatangaza huruma ya Mungu, upendo wa Mungu, ufalme wa Mungu. Hatimaye akafa juu ya msalaba, akateswa, na siku ya tatu akafufuka kama ilivyoandikwa. Mungu aliumba katika upendo. Mungu anakomboa katika upendo. Upendo wa kwanza ulionyesha katika kuvuvia, akapata uhai. Adamu na Hawa wakapewa mazingira mazuri, Garden of Eden. Upendo wa Mungu unaonyesha mara ya kwanza. Upendo huo wa Mungu unajionyesha mara ya pili katika Mungu kutufilia juu ya msalaba. Anakufa juu ya msalaba. Mungu yuyo huyo, lakini nafsi tofauti. Anatundikwa juu ya msalaba, damu inamtoka, maji yanamtoka, anakufa juu ya msalaba. Anasema imekwisha, imetimia. Anaweka kilio cha dhambi ya wanadamu juu ya msalaba. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu anajinyenyekesha, anajiweka katika ile hali ya dhambi mwanadamu, japokuwa yeye mwenyewe hana dhambi. Alishuka mpaka maji Jordani pata ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Alichukua hali yetu ili kutukomboa sisi, na juu ya msalaba anafanya hivyo. Siku ya tatu alifufuka kutoka wafu, ambayo tumesherehekea majuma 7 manane yaliyopita. Na alipofufuka alionekana kwa wale wafuasi wake kwa siku 40. Baada ya siku 40 akapaa wapi? Mbinguni. Amekaa wapi? Mkono chuchi kwa Baba Mtakatifu, utukufu. Anakaa na nini? Na mwili wetu wa mwanadamu ambao alichukua kwa Bikira Maria. Mungu muumba Baba, Mungu mkombozi Mwana. Na kabla hajapaa alisema nini? Sitawaacha mayatima, nitawapelekea msaidizi, Roho Mtakatifu, atakayewafundisha na kuwakumbusha yote ambaye nimewafundisha. Na kwa nguvu zake enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote niliyowaambia, na tazama, nitakuwa na ninyi mpaka mwisho wa dahari, mwisho wa dunia. Hebu ona hizo hatua ambazo Mungu ametumia ili kujionyesha kwetu, japokuwa yeye ni Achiel, lakini hali yake ni ya kideke. Anaumba Mungu katika upendo, tengeneza kama udongo, anavuvia, naanza kutembea, anatengeneza mazingira mazuri. Mungu Baba. Alafu sisi na kiburi yetu hatusikilizi. Unaambiwa usikule, unaenda kujaribu kukula. Alafu tunaanguka kwa matope, alafu tunashindwa kutoka sababu inateleza, tunaendelea pale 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 kwa matope, hatuna nguvu za kutoka. Mungu kwa upendo akamwambia mwanaye mpendwa, enenda ukawainue hao watu kutoka kwa matope, sababu wenyewe hawawezi kujiinua. Walipojitupa, Mungu mwana akaja akashuka kabisa chini pale tulipo, akatuinua. Japokuwa alikuwa Mungu, alijinyenyekesha. Mungu amejionyesha hali yake ya mwana, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Akafanya kazi yake kukamilisha. Kabla hajaenda akasema, ndio Mungu Baba alinituma, nafanya kazi yangu, na mimi kwa nguvu zangu, jina langu. Anakuja mwingine, Mungu Roho Mtakatifu. Kwa sherehe ya Jumapili iliyopita, mafundisho ya Mungu juu ya ahadi yake yalikuwa yamekamilika kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu ni mmoja, lakini Utatu Mtakatifu. Na binadamu maisha yake yote lazima atambue haya, na magoti yake yainame kwa kutukuza Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Dumobide ni won ni wowi ichoni matakatifu. Imani yetu, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Imani yetu, imani yetu. Katika kanuni ya imani ambayo tutatangaza punde baada ya mahubiri kabla ya kipaimara, natangaza imani katika Mungu ambaye amejionyesha na kujifunua kwetu, na ni Mungu Utatu Mtakatifu, lakini Utatu Mtakatifu ambao unatekeleza, unatenda mema miongoni mwa wanadamu. Lakini yeye ni Mungu hata bila wanadamu, lakini kwa upendo wake amependa kuwepo na wanadamu. Tukumbuke hivyo, Mungu ni Mungu hata bila mwanadamu, lakini kwa upendo wake ameumba mwanadamu. Tukumbuke tunatembea katika dini yetu ya Kristo, tunatembea tumezingirwa na Roho Mtakatifu na Mwana wa Mungu na Mungu Baba, Utatu Mtakatifu, dini yetu takatifu. Naposema nasadiki, nasadiki kwa Mungu Mwenyezi, Mungu Mwenyezi muumba mbingu na dunia. Alafu nasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye wa pekee Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana. Pamoja na Baba na Mwana anatukuzwa na kuheshimiwa. Amenena kwa vinywa vya manabii. Usiposema hivyo, wewe si Mkristo, wewe ni kitu kingine. Na kwa sababu hiyo nasema nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Kanisa achie, kanisa achie, alafu matakatifu achie.
Matakatifu, halafu Makatoliki, halafu halafu ni Wakatoliki wa ajabu. Father Dennis, hao ni Wakatoliki wa ajabu. Hawajui imani yao vizuri, na hawajui imani yao vizuri katika lugha yetu ya Kijaluo. Sasa kama Kijaluo kinawashinda na Kiswahili je? Tunatukuza Mungu. Utatu Mtakatifu uwe katika maisha yetu, sio tu wa kusadiki, lakini katika kuishi, katika kusali, katika kutenda. Mungu ameturuhusu sisi kama wanadamu tushiriki katika kazi yake ya uumbaji, Mungu Baba. Na hii inatekelezwa na wazazi, baba na mama. Mungu amempatia watu wa familia, baba na mama, nafasi ya kipekee ya kushiriki katika uumbaji wake wa Mungu Baba. Familia ya Kikristo. Katika familia ya Kristo kunatokea watoto. Ni kazi ya Mungu. Lakini kwa sababu binadamu anafanana na Mungu, Mungu ametaka afanane na yeye, anamgawia kazi iliyo yake atende kwa niaba yake pamoja na yeye. Unatimiza. Unatimiza. Wanandoa, mnatimiza. Wanandoa, mnatimiza. Mnaomba. Mnaomba. Mnataka nipite hapo haraka. Mnazaa? Niulize hiyo. Mnazaa wangapi? Kama wewe si mgonjwa na ugonjwa unakuzuia, ugonjwa unaelewa, lakini wewe si mgonjwa na umefunga harusi, zaa achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, apar. Uwinjo. Mungu atakuuliza siku moja, wewe nilikuumba katika mfano wangu, nikakupatia uwezo wangu mwenyewe wa kuumba, nikakupatia ndoa takatifu, ulitumia namna gani? Alafu naanza kujiumbaumba. Oh, Mungu unajua mimi niliambiwa, alafu nikakatwa hapa kwa mkono, nikawekewa kitu hapa, mimi sikujua hicho kitu. Alafu nakuja mbele, mwili wa Kristo, mkono huo huo umekatwa hapa hapa hapa. Akina mama msiniangalie vibaya. Mimi nasema tu vitu ambavyo wakati mwingine hufanyika. Lakini vizuri kusema wewe si mgonjwa, uko tu sawa, lakini mkono umekaa hapa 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 hapa. Nionyeshe vizuri ndio muone hapa. Niliambia Kristo wakati mmoja, next time mimi nitakuwa nakuja na mashine ya x-ray wakati wa komunio hapa. Mashine ya x-ray. Nikisema mwili wa Kristo, sema amen. Mashine inakataa. Because you have a foreign body in the body of God. Mungu ametupatia nafasi ya kuumba kwa niaba yake pamoja na yeye, pamoja na yeye. Ukombozi. Mungu pia ametupatia kazi ya ukombozi, kukomboa pamoja na yeye kwa niaba yake. Alipofufuka, kabla ya kurudi, aliwaambia wanafunzi wake namna gani? Enendeni ulimwenguni kote, kama Baba alivyonituma mimi, na watuma nyinyi. Baba alimtuma kufanya nini? Kukomboa. Maana yake Wakristo wamepewa kazi ya kukomboa pamoja na Kristo.
Kazi ya Utatu Mtakatifu, nafsi ya pili, kombozi. Yesu Kristo ameweka mikononi mwetu kazi ya kuendeleza kanisa. Lazima liendeleze kazi ya ukombozi katika ulimwenguni wote, tukihubiri Injili, tukibatiza kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu, tukisherehekea sakramenti za kanisa, ubatizo, Ekaristi Takatifu, kipaimara kama leo, ndoa takatifu, kitubio, mpako wa wagonjwa, ordini. Njia moja za kuendeleza kazi ya ukombozi wa Yesu Kristo. Tumepewa hiyo kazi na Kristo, tuifanye, tuitende. Lakini yeye anakuja mahali ambapo panafaa. Kama wote mngekuja hivi, mngekuja vizuri. Alafu Mungu Roho Mtakatifu tatu, yule ambaye anatakatifuza kanisa tangu Kristo aendelee. Hiyo kazi tumepewa sisi kama Wakristo, takatifuze ulimwengu, tufanye ulimwengu mtakatifu kwa kuimba nyimbo za sifa na masifu, kwa kuomba, kusherehekea sakramenti hizo hizo, kwa kutenda matendo mazuri mema, kuishi kikamilifu na kutangaza Injili ili ifike miisho ya ulimwengu. Utatu Mtakatifu unaishi miongoni mwetu. Mungu anapotupatia kazi ya kila mmojawapo ya nafsi za Utatu Mtakatifu kuzitenda kama sisi wanadamu. Mungu ametufanya kuwa waumbaji, wakombozi, watakatifusaji, lakini pamoja na yeye katika nguvu zake. Tumuombe ili kazi ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tupate kuitimiza vizuri katika maisha yetu.